Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Hadi leo tayari idadi ya wagonjwa wa CORONA waliotangazwa na serikali wameshazidi 12. Kwa kuangalia historia au uzoefu katika mataifa mengine, mlipuko wa CORONA huja kwa kasi sana. Mataifa ambayo yalipuuza CORONA kwa wiki ya kwanza, mmoja au wawili wakaendelea na maisha kama kawaida, wamekuja kujikuta kwenye gharika kubwa, kwani ugonjwa huu ukishaanza kufika wagonjwa 10, basi multiplication yake ni kubwa sana na inakuwa na athari kubwa sana za kiafya. Kuwe tahadhari kubwa katika kukabiliana na janga hili la CORONA, na wala sio jambo la kupuuza. Wataalamu wetu wa afya wametoa utaratibu mwingi, na miongoni mwa maelekezo makuu yaliyotolewa ni kuwa na social isolation, yani kuavoid mikusanyiko mikubwa mikubwa. Kwa hiyo sisi tutaahirisha shughuli zetu zote hizo za mikusanyiko mikubwa ndani ya chama chetu, na tutashirikiana na Watanzania wenzetu kuchukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana kikamilifu na janga hili la CORONA. CORONA ipo miongoni mwetu, CORONA imeshaingia nchini mwetu, wala sio jambo la mzaha hata kidogo.